Well, mtazamaji wetu wa The Sniper One Television, Mungu akubariki sana. Mungu baba yetu The Sniper One Flash Radi, nabii wa Makombola. Kama jinsi ambavyo umezoea kila wiki lazima wana wa nabii tutangulie mbele kuweza kukwambia nini ambacho mtumishi wa Mungu The Sniper One Flash Radi amekuja nacho. Ni operation gani ambayo ipo wiki hii? Na ujue mtumishi wa Mungu The Sniper One Flash Radi kila siku ya Jumapili huaga rasmi anatangaza operation ambayo anakuwa nayo kwa wiki nzima.
Yeah.
Yes, na hata naye pia kabla yake kuja kukufundisha, maana pia huaga anakuwa pia live wakati ambapo akiendelea kufundisha operation ambayo ametangaza. Sasa sisi wana wa nabii tunatangulia mbele kama Yohana Mbatizaji kuweza kukushuhudia, kukuambia ni nini ambacho baba ametangaza ambacho anakuja nacho wiki hii, na ndiyo kazi yetu. Muda si mrefu tutakwenda kukuambia ni operation gani ambayo wiki hii yuko nayo, lakini kabla ya kufika huko, ningependa kwanza mtazamaji uweze kutambua ya kwamba mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi anapatikana Tanzania, Dar es Salaam, Ubungo Riverside. Na ukishafika hapa Riverside hapo unaulizia shule ya Atlas, na ukishafika hapo shule ya Atlas unaulizia kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko au The Sniper One Flash Radi au Nabii wa Makombola. Hapo unakuwa umeelekezwa na umefika kabisa. Lakini pia kwa mawasiliano unaweza ukapiga kwa simu namba 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Hizi ni namba za kupiga, na ukishapiga simu tayari mhudumu wa Nabii Joshua Makondeko anapokea simu yako na anakuelekeza moja kwa moja, unafika mpaka hapa kanisani na unapata kuhudumiwa. Lakini pia kwa ambaye ni mtazamaji wetu na unatamani uweze kupata huduma ya mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi na uko mbali unatamani uweze kuhudumiwa, mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi ametoa utaratibu mzuri sana ambao imekuwa ni wokovu kwa wengi, imekuwa ni baraka kwa wengi, ambapo watu wamezidi kufunguliwa, watu wamezidi kuokolewa, watu wamezidi kufunguliwa. Haijalishi yuko wapi, hata kama yuko USA, yuko Nigeria, yuko South Africa, yuko popote pale, mtumishi wa Mungu anamfikia huko huko alipo na anamhudumia. Je, ni kwa njia gani? Utatuma sadaka ya twende tukamwone nabii. Hii sadaka kiwango ni kuanzia shilingi 50,000. Ukishatuma, mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi, yeye anakupigia simu. Akisha kupigia simu, anakuhudumia huko huko ulipo, anakutabiria, anakuponya, anakufungua katika jina la Yesu Kristo. Angalia jinsi ambavyo watu wanavyozidi kutabiriwa kila itwapo leo, wanafunguliwa kila itwapo leo. Ni neema ambayo Mungu ameweka ndani yake, ambapo kwa wewe ulioko mbali haitashindikana, kwa sababu mtu anafika mahali hapa, nabii anamwambia changamoto zake zimeanzia wapi, nani amesababisha, ili kuweje kuweje, na katika yote anamwambia okay, pita katika njia hii hapa ili uweze kushinda na ile furaha ambayo unahitaji uweze kuipata. Kwa hiyo wewe ambaye uko mbali, ukishatuma sadaka, mtumishi wa Mungu atakupigia simu, atakutabiria huko huko ulipo, na ni lazima tu utafunguliwa. Kumbuka wiki hapa mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi yuko na operation mpya kabisa, yuko na operation mpya kabisa. Muda si mrefu takwenda kuambia je, ni operation gani? Lakini kabla ya kufika huko, ningependa kwanza wana wa nabii mahali hapa kila mmoja aweze kujitambulisha kwa jina lake, na bahati nzuri leo niko na mapasta wote, niko na mapasta wote. Kwa kila mmoja atakwenda kukuambia ya kwamba anaitwa pasta nani, pasta nani. Ingawaje pia umezoea kutuona katika vipindi tofauti tofauti, inawezekana mtu mwingine unafahamu kwamba huyu ni pasta nani, huyu pasta nani, lakini pia ni nzuri zaidi kwa yule ambaye ni mtazamaji ambao kwa mara ya kwanza kabisa unatazama kipindi hiki kinaitwa Operation Maalum na The Sniper One, uweze kufahamu pia majina. Karibu sana pasta, nikianzia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina. Karibu watazamaji wetu, natamani kuweza kujua jina lako unaitwa nani?
Asante. Bwana Yesu asifiwe mpenzi mtazamaji. Kwa majina naitwa Pastor Joanna Mgasa, ni mwana wa nabii kutoka kanisa la Gathering of Eagles.
Amen. Karibu sana.
Asante.
Amen. Mtazamaji wetu huyu ni Pastor Joanna Mgasa, ambapo leo tuko pamoja mahali hapa katika kipindi kabisa kipendwa kabisa kinaitwa Operation Maalum na The Sniper One Flash Radi au Nabii wa Makombola. Lakini pia kwa pembeni pale yuko Pastor. Yes. Karibu jitambulishe mkuu.
Amen, amen. Mtazamaji, una hali gani? Na imani ni mzima wa afya kabisa. Naitwa Pastor Joshua Junior, ni mwana wa nabii muuaji, the Sniper One Flash Radi. Baba la baba, asante sana.
Amen, amen. Sasa mtazamaji wetu, are you ready? Hey! Wiki hii mtumishi wa Mungu The Sniper One Flash Radi yuko na operation kubwa kabisa. Hey, uje pastor, kabla kujataja hiyo operation, uje mimi na pastor pale ndio mambo membamba sawa. Wewe hapa ni mnene. Unaelewa vizuri? Mnene. Yaani hapa kiuhalisia mtu akitafsiri, unajua kabisa umeshiba. Unaelewa vizuri? Sasa operation ya wiki kwa pamoja ni kufanyaje? Ni kuondoa njaa mezani kwangu.
Nikupo ya mezani kwangu.
Ni kuondoa njaa mezani kwangu.
Mezani kwangu.
Mtazamaji wetu, jiulize, je, kwako kuna njaa? Hakuna njaa.
Na ujue kwa hivi, mtu akiwa hana hela ana nini?
Njaa.
Ana njaa.
Mtu akiwa hana kazi ana nini?
Ana njaa.
Ana njaa.
Mtu akiwa hana chakula ana nini?
Ana njaa.
Ana njaa.
Mtu akiwa na madeni ana nini?
Ana njaa.
Ana njaa.
Yaani njaa, njaa, njaa. Mtu akiwa afya yake sio nzuri ana nini?
Ana njaa.
Ana njaa.
Ana njaa.
Yes.
Asa mtumishi wa Mungu the Sniper ni Flash Radi anakwenda kuondoa njaa mezani kwako.
Amen.
Je, hiyo njaa ni ya namna gani? Unajua mtu mwingine wakati unazungumza hapa habari za njaa amekimbilia kwenye chips mayai. Unaelewa vizuri?
Ndio. Mm-hmm.
Ehe. Ah, sio chips mayai. Huyu ni wa kiroho, the Sniper ni Flash ni wa kiroho. Unaelewa vizuri?
Amen. Amen.
Hamaanishi mayai kwamba utatajeza chakula hapo, mayai, chips mayai, mara sio viazi, mara sio kuku. Ah, kuna njaa. Kwa mfano, kitendo wewe hauna afya, unatamani ushibe uwe na afya.
Mm. Yes.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Ile kukosa afya ni njaa.
Njaa.
Unaelewa vizuri?
Yeah.
Kitendo cha wewe hauna hela, una njaa, unatamani upate nini? Upate hela.
Hela, yes.
Ukishapata hela umeshiba, lakini kitendo hauna, una nini? Una njaa.
Una njaa.
Unaelewa vizuri?
Yes.
Kitendo hauna mtoto, wewe ni tasa, una njaa. Unaelewa vizuri? Ambapo ukishapata mtoto umeshiba.
Shiba. Yes.
Unaelewa vizuri? Asa wiki hapa mtumishi wa Mungu the Sniper anakwenda kuondoa njaa mezani kwako.
Amen. Amen.
Hajalishi wewe kama ni tasa utapata mtoto.
Ndio.
Kama una pesa utapata pesa.
Ndio.
Amen.
Kama una biashara utapata biashara.
Ndio.
Amen.
Kama una kazi utapata kazi.
Ndio.
Kama hauna furaha utapata furaha.
Ndio.
Amen.
Kama hauna ndoa utapata ndoa.
Ndio.
Amen.
Kama hauna chochote ambacho ni furaha yako, lazima utakwenda ukipata.
Ndio.
Amen.
Na ndio maana anakwenda kuondoa njaa kwenye meza yako.
Ndio.
Sasa mtazamaji wetu, kumbuka kipindi hiki kinaitwa Operation Maalum na The Sniper. Na pia hapa niko na mapasta, bahati nzuri ni mapasta ambapo wao pia kwa neema ya baba yetu iliyoko juu yao watakwenda kukwambia Nabii The Sniper ni Flash Radi anamaanisha nini. Ukumbuke sisi tunatangulia, tunasema ni kama copy.
Yes.
Unaelewa vizuri?
Yeah.
Lakini original anakuja nayo The Sniper One.
Amen.
Unaelewa vizuri? Ambapo sisi tunatumia kama ni sehemu ya neema ambayo tumefundishwa.
Yes.
Unaelewa? Lakini kile ambacho kimemaanishwa original anakuja nacho nani? The Sniper ni Flash Radi, mtumishi wa Mungu.
The sniper one.
Sasa muda si mrefu kuanzia sasa, ngoja nimlete mmoja mmoja baada ya mwingine. Yes, na yeah, Pastor John ananiambia kwamba okay, sasa leo ngoja tuanze kwa Pastor Junior, ndivyo? Ehe. Pastor ilikuwa ni mapenzi yake iweze kuwa hivyo. Yes, Pastor Junior. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amina, amina, amina.
Amen, amen. Tumezoea mahali hapa baba yetu The Sniper ni Flash Radi anakuwa na mafunuo tofauti tofauti kila itopo leo.
Ndio.
Na kila wiki anakuwa na operation mpya. Na wiki hii tumeona kwamba amekuja na operation inaitwa kuondoa njaa mezani kwangu.
Ndio.
Naelewa vizuri? Na kuna mtazamaji anatamani aweze kuelewa sana. Unajua pia operation hapa zinabariki watu wengi sana.
Yes.
Lakini pia katika operation, kwenye kila operation ambayo mtumishi wa Mungu anafanya ni kwamba watu wanafunguliwa, watu wanabarikiwa, watu wanainuliwa.
Yeah. Yes.
Labda wewe kama pastor katika operation hii unamwambia nini mtazamaji? Nini atarajie? Na labda pengine pia ni nini ambacho mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi anamaanisha? Karibu sana mtumishi.
Asante sana mwana wa nabii.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo, na ni operation ya kukomesha njaa. Kwa kweli ya kukomesha njaa.
Tunakomesha njaa.
Kukomesha njaa. Asante sana mwana wa nabii.
Amen.
Kukomesha njaa ama kuondoa njaa mezani kwangu.
Ndio.
Hii operation maalum ya kinabii ambayo nabii amekuja nayo sio ya kawaida hata kidogo.
Amen. Yes.
Ni kuondoa njaa mezani kwako. Hii imeenda kwa upana na marefu sana
Ndio.
Yes.
sana. Kabla hujasonga mbele, tupate andiko na tuone kitu hiki ambacho nabii anakisema ni nini haswa.
Ndio. Amen, amen. Amen.
Mm.
Tusome neno la Mungu, Wafalme, kitabu cha Wafalme wa Pili, tuanze ile mstari sura ya 4 na ule mstari wa kwanza tuanzie pale. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo.
Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
Amen.
Tunaona huyu mwanamke ambaye mume wake alikuwa ni mmoja ya watumishi wa nabii. Huyu mume wake alikufa. Baada ya kufa, huyu mume alikuwa na madeni. Wakaja anayemdai akataka kuwauza watoto wake, awachukue watoto wapeleke utumwani kwa sababu ya madeni.
Ndio.
Unaona tatizo hili kwamba unapokuwa na njaa mezani mwako, wewe unaingia katika utumwa tayari.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Maanake wewe ni mtumwa. Mama huyu hana kitu ndani, ina maana hana fedha, hata chakula alikuwa hana.
Yes.
Ndio.
Maanake alikuwa na maisha ya shida.
Ndio.
Hebu angalia, hata vyombo vya kutosha ndani yake ya nyumba yake kulikuwa hamna.
Yes.
Ameambiwa akazime vyombo kwa jirani ili apate kutia mafuta ambayo ni ya kinabii, ambayo ni njaa ambayo nabii amekuja kuikomesha katika nyumba yake.
Yes. Amen.
Baada ya mtu huyu kumwendea nabii na kumwambia, mimi ndani ya nyumba yangu kuna njaa ambapo sina hela, watoto wangu wanauzwa kwa sababu bwana wangu alikuwa na madeni.
Yes.
Kwa hiyo wana wangu ambao niko nao wawili tu wanataka kupelekwa utumwani kwa sababu ya njaa niliyokuwa nayo, kwa sababu ya umaskini niliyokuwa nao, kwa sababu ya shida hii.
Yeah. Yes.
Nabii akamwambia, una nini?
Ndio, ndio.
Akamwambia, mimi nina chupa ya mafuta tu kwenye nyumba yangu. Ana chupa tu, hata glasi alikuwa hana ndani ya nyumba yake. Nabii akamwambia, nenda ukajifungie. Neno la nabii ni sheria.
Oh yes.
Amen.
Kama nabii alivyosema, yeye amekuja kuondoa njaa mezani kwako wewe mtazamaji unayenitazama, kwamba hiyo njaa uliyokuwa nayo, yeye kwa kuwa ni mtu wa Mungu, ni nabii wa Mungu, ana uwezo wa kuikomesha.
Amen. Hey. Ndio. Ndio.
Ndivyo tulivyosoma andiko hapa, namna Elisha nabii mtu wa Mungu alivyokomesha njaa kwa huyu mama na mtoto wake hajaingia tena utumwani.
Ndio. Amen.
Maanake njaa ikakoma. Angalia, mama yule akapata mafuta,
Ndio. Ndio.
Yes.
akauza, akapata hela.
Ndio. Ndio.
Sema hela.
Hello.
Hela.
Umasikini ukaondoka kwenye nyumba yake, akapata mafuta akauza.
Yes. Yes. Ndio.
Ina maana watu walisema twende kwa mama yule anayeuza mafuta,
Yes.
Yeah.
tayari anauza mafuta, alafu mafuta hayo sio ya kawaida tena, mafuta aliyopata kwa mkono wa Mungu, maana yake ni mtu wa Mungu.
Yes. Yes. Amen.
Hebu angalia, maana yake unapokuwa hauna kitu ndani ya nyumba yako, uko na njaa, maana yake wewe ni mtumwa.
Ndio pastor. Ndio. Ni kweli.
Yeah.
Kuna watu ambao wanaitwa hawa wanao hamahama, ni wafugaji wa kuhamahama.
Ndio.
Leo yuko hapa, kesho yuko hapa, kesho yuko hapa. Unaelewa?
Ndio.
Hawa wanahama kwa sababu ya njaa, kwa sababu wamefanya malisho, malisho yameisha, wanatafuta mahala pengine
Ndio.
Yes.
penye malisho.
Yes.
Kama pangelikuwa nayo, hawa watu wasingehama. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo 12.
Ndio.
Basi kulikuwa njaa katika nchi ile. Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Kumbe njaa ikiwa kwako unakuwa mkimbizi.
Yeah, yeah.
Yes.
Unakuwa mkimbizi, huna makazi, unakwenda kutafuta pa kuhemea.
Kweli kabisa. Yeah.
Yeah.
Nabii amekuja kukomesha njaa.
Amen.
Amen.
Hautakuwa mkimbizi, watoto wako hatakuwa wakimbizi, hautakuwa na njaa ya aina yoyote.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo ni njaa ambayo tumeongelea kwa upande wa ule uhalisia kabisa, kwamba tunatakiwa kushiba matumbo yetu yawe, maana Mungu Bwana Mungu sio mpango wake sisi tufe na njaa,
Yeah.
Yeah, ni kweli kabisa.
kwamba mtu ana njaa anatamani ale chipsi kuku au ugali kuku, hali ana njaa, akikutana na mkate uliooza anakula, akikutana na magimbi yaliyoharibika anakula.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani yeye ni mtu wa kuokota okota tu kwa sababu ana njaa.
Yeah.
Lakini mtu asiye na njaa, pesa mfuko wake unasema hela, una pesa, anasema nipe nyama choma,
Yeah.
Mm.
nipe kitimoto choma, nipe nini kuku choma.
Yes.
Anakula kile ambacho anataka, anavaa kile ambacho anataka.
Ndio.
Wewe unavaa kile ambacho hautaki, umevaa tu kwa sababu unatakiwa uvae, hutakiwi kutembea uchi.
Yeah.
Unakula tu kwa vile unatakiwa kula, unatakiwa kushiba.
Yeah.
Hiyo ni kwa sababu ya njaa. Sasa kuna njaa hiyo, alafu kuna njaa nyingine ya maradhi. Zote hizo nabii anakwenda kupambana nazo.
Amen.
Maradhi kama kansa, hiyo ni njaa. Ukimwi, hiyo ni njaa.
Amen.
Sukari, hiyo ni njaa.
Amen.
Amen.
HIV, hiyo ni njaa.
Amen.
Kifaduro, hiyo ni njaa.
Amen.
Pangusa, hiyo ni njaa.
Amen.
Amen.
Na mengine yanayofanana na hayo. Zote hizo ni njaa. Nabii anakwenda kuziondoa kila aina ya njaa.
Amen.
Iwe ameleta mzimu, iwe ni mchawi, iwe laana, iwe maagano, iwe mazindiko, iwe matambiko, au mchawi amekuonea tu wivu kwa kuwa umekula vizuri, unaishi vizuri, basi katambi kameota kidogo,
Ndio. Inaondoka. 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 Yeah.
Yeah.
unavaa vizuri, umezaa watoto wazuri, wakitembea wanaringa, akaona wivu akaanza kuwaroga. Sasa wanaanza kutembea upande upande. Hiyo ni njaa, nabii wa Mungu anakwenda kuiondoa.
Yeah.
Mtazamaji, karibu sana. Asante sana mwana wa nabii.
Amen, Pastor, barikiwe sana.
Amen, amen.
Mtazamaji wetu, tupigie kwa simu namba 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Hizi namba za kupiga, na ukumbuke mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi anapatikana Tanzania, Dar es Salaam, Ubungo Riverside. Ukishafika hapa Riverside utaulizia shule ya Atlas, na ukishafika hapa shule ya Atlas utaulizia kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko au The Sniper One Flash Radi au Nabii wa Makombola. Kumbuka operation hii rasmi inakwenda kuanza siku ya Alhamis, lakini imetangazwa kuanzia siku ya Jumapili ambapo mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi ameitangaza. Sisi tunatangulia kabla yake, lakini akija anakuja kumaliza yote kabisa. Na ukumbuka pia atakuwa live. Kwa hiyo pia utatazama mafundisho kwamba anamaanisha nini kiundani. Unajua sisi hapa tunapita ile ya juu juu, ya juu juu, lakini yeye kuna ile siri ya ndani.
Ndio,
Yeah.
Unaelewa?
anayo.
Yes.
Ile siri ya ndani anayo. Kwa hiyo utakuja kuelewa kiundani zaidi, na njaa katika maisha yako inakwenda kukomeshwa kabisa.
Amen.
Mimi kabla sijarudi kwenye maandiko, ningependa kwanza wakati huu niweze kumkaribisha pia Pastor Johanna Mgasa. Unajua jina lako imekaa kiwali, yani siri imekaje mtamu unajua fulani. Pastor Johanna Mgasa. Au hela hela hela.
Ni jina la hela hilo. Amen.
Alafu pale Pastor John. Kwa hapa ni Pastor J.
JJ.
Pastor JJ, sio hivyo? Pastor Johanna Mgasa, Pastor Johanna.
Na Pastor Joanna.
Imenoga hii. Sawa, sasa Pastor Johanna, wiki hii baba yetu The Sniper ni Flash Radi yuko na operation kubwa kabisa ya kinabii ya kuondoa njaa mezani.
Amen. Amen.
Unaelewa?
Ndio.
Ujue Pastor, sikuficha kusema kweli. Kwanza umependeza.
Asante sana.
Unaelewa? Alafu kama ungekuwa na njaa kusema kweli mimi singekuwa umependeza.
Sina njaa.
Hauna njaa, hata sura yako ni kabisa hauna njaa. Hauna njaa. Yaani ulipokaa tu hauna njaa.
Amen. Huwezi ukawa mtoto wa sniper alafu ukawa
Hapo kwa
Alafu na njaa
na njaa.
njaa, haiwezekani
haiwezekani.
Haiwezekani.
kabisa.
Yeah.
Sasa Pastor, mtazamaji atamani aweze kuelewa, sawa?
Amen.
Atamani aweze kuelewa kwamba The Sniper ni Flash Radi anamaanisha nini. Lakini pia ninachoamini kwa 100% kuna neno la hekima lipo ndani ya kinywa chako ambalo unaweza kuongea na mtazamaji ili pia kutangulia kama mwana, sawa?
Yes.
Kufungua pia ufahamu wake, moyo wake, imani yake ili ajiandae katika kupokea kwenye operation hii. Karibu sana Pastor.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, napenda nikwambie kwamba njaa sio tu kukosa chakula. Yaani njaa ni kukosa ukosefu wa kiroho, ukosefu wa kimwili, hiyo ni njaa.
Ndio.
Matatizo yote yanayokusibu kwenye maisha yako ni njaa. Kuwa na magonjwa ni njaa.
Amen.
Kukosa pesa ni njaa. Kucheleweshwa kwenye mambo yako ni njaa.
Yes.
Biblia inasema kwenye Yohana 6 mstari wa 35, mimi ndimi chakula cha uzima, ajaye kwangu hataona njaa kamwe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu yuko hapa kwenda kufuta njaa kwenye maisha yako.
Amen.
Mfano, unaweza kuwepo kwenye ndoa, vile ambavyo unajisikia unakosa upendo, ile ni njaa.
Yeah.
Unasikia kutothaminiwa, ile ni njaa.
Yeah, kweli kabisa.
Unasikia kama mtu hakuheshimu, ile ni njaa.
Yeah.
Kwa hiyo nabii wa Mungu yuko hapa, anaenda kumaliza yote yanayokutatiza.
Yes, yes.
Amen.
Napenda nikwambie usikose kabisa operation hii. Yeah.
Asante Pastor. Wakati tukiwa bado tuko hapo hapo, sawa? Yaani unajua kuna mtazamaji mwingine mwanzoni aliposikia tunatangaza habari za nabii anaondoa njaa. Alizani kwamba ujue umeongea vitu fulani ambavyo kama hivi kukosa amani kwenye ndoa, unaelewa vizuri?
Yes.
Kukosa kuitwa baby, honey, njaa.
Ile ni njaa. Yeah.
Yeye maneno analegeza legeza fulani, si unajua? Anafanya akili inakaa sawa.
Yes.
Unaelewa? Ya, sasa kuna mtazamaji mwingine ambaye au kabla ya kuambia hichi kitu, kuna kitu hapa namaanisha, sawa? Iko hivi. Mtazamaji, ye ujue iko hivi, baba anaposema kwamba kuondoa njaa, sawa?
Ndio.
Ni kuondoa njaa kama mlivyoongea kwamba maradhi hivi na hivi hivi na hivi.
Yes.
Lakini pia kuna njaa nyingine ambayo nabii pia anaishughulikia. Unaelewa vizuri? Kwenye maandiko kuna sema hivi kwamba kuna wakati unakuja, wakati wa njaa. Na hii njaa sio kukosa chakula hiki cha kimwili, bali ni kukosa kulisikiliza neno la nani?
Yes.
Neno la Mungu. Unaelewa vizuri? Pia ukikosa kulisikiliza neno la Mungu una njaa.
Yeah.
Tena hiyo ndio njaa mbaya, kwa sababu unajua baba yetu The Sniper ni Flash Radi, yeye Anakuja kutuhubiria neno la Mungu.
Yes.
Anatufungua kwa neno la Mungu.
Mm.
Unaelewa vizuri? Hata pia njaa hiyo kama ni afya kurejea, ndoa kurejea, unaelewa vizuri? Watoto kuwapata, amani kuipata ni kwa sababu ya neno.
Yes.
Na baba yetu mahali hapa chochote ambacho anafanya anasimamia katika nini?
Yote ni kwa neno la Mungu. Neno.
Neno.
Katika neno. Yaani chochote, operation yoyote, haijalishi umeona nini, haijalishi nini, chochote. Ni Mungu amempa neema ya mafunuo.
Yes.
Anasimama katika neno, alafu pia anakutoa katika njaa, yani kwenye ule ukame wa kukosa jambo la aina fulani.
Yes.
Mtazamaji wetu, iko hivi, una kila sababu za kufika mahali hapa.
Mm.
Una kila sababu za kukimbilia mahali hapa. Kwa sababu katika majira haya Mungu amemtuma The Sniper ni Flash Radi kwa ajili yako wewe.
Yes.
Unajua umepata neema ya kutazama The Sniper on Television. Majira haya ni Mungu amekusudia kwako. Usione mtu akulialia kwamba wewe kwa nini mimi, kwa nini hivi na hivi. Wakati huu ndio wakati ambao Mungu amekusudia kwako. Inawezekana kutazama jana, lakini leo tunakuambia kwamba fika mahali hapa ili ukutane na mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi, ili akomboe maisha yako, abariki maisha yako, akutoe katika mateso, akutoe katika aibu, akutoe katika fedhea.
Yes.
Kimbilia mahali hapa. Umaskini unakomeshwa.
Amen. Amen.
Yaani chochote ambacho ni kibaya katika maisha yako kinakwenda kukomeshwa. Ni hapo Ubungo Riverside. Tupigie kwa simu namba 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Hizo namba za kupiga na mhudumu wa nabii atakuelekeza ambako utafika mahali hapa. Lakini pia kuna ambaye uko mbali, unatamani uweze kupata huduma ya mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi akuhudumie, lakini ukiangalia mazingira kufika bado inakuwa ni changamoto.
Yeah.
Naelewa vizuri?
Yes.
Kuna mtu mwingine ana uwezo wa nauli, kila kitu anacho, naelewa vizuri, lakini kuna karatiba fulani kamembana.
Yeah.
Unaelewa vizuri? Kuna karatiba fulani kamembana.
Kamembana.
Sasa wewe ambaye unatamani kufika uweze kupata huduma na kuna karatiba fulani kamekubana, cha kufanya ni kimoja. Utatuma sadaka ya twende tukamwone nabii. Hii sadaka ni ya kumfanya nabii mwenyewe akupigie simu. Yaani yeye mwenyewe kwa simu yake, private number, anakupigia simu, alafu anakuhudumia huko huko ulipo, anakutabiria huko huko ulipo, anakuponya huko huko ulipo.
Yes.
Sadaka hiyo utatuma katika namba zifuatazo. Moja kati ya hii ya M-Pesa ambayo ni 0763 191921, au kwa njia ya lipa namba ambapo namba ni 56 76 89 1, au kwa njia ya Equity Bank ambapo account namba ni 300 311 111 70 76. Namba zote hizi hapa, jina ni Joshua Makondeko. Na namba hizi hapa kwenye screen ukiangalia vizuri sana utakuja utaziona zinatokea mahali hapo, namba za kutuma sadaka, lakini pia namba za kupiga simu kwa juu kwenye screen yako hapo utaziona. Piga simu ili uweze kuhudumiwa na mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi. Sasa nadhani pia tunaelekea pazuri pazuri na muda wetu ndio huo tena. Yes, tunaelekea pazuri pazuri. Sasa iko hivi, watumishi, kuna andiko fulani hivi hapa ambalo nataka nisimamie dakika moja hapa, alafu sasa ndio tuweze kuendelea mbele pia kiundani zaidi, sawa?
Amen.
Ehe, andiko hili hapa bwana. Sasa ukisikia hapa, okay sawa. Linasema hivi, ni kwenye kitabu cha Zaburi 146, sawa? 146 na kuanzia ule mstari, okay. No, ni 145 kuanzia ule mstari wa 15, sawa? Inasema hivi, macho ya watu wote ya kuelekea wewe, nawe huwapa chakula chao wakati wake. Waufumbua mkono wako, wakishibisha kila kilicho hai matakwa yake. Naelewa vizuri eh?
Amen.
Nirudie tena. Inasema hivi, macho ya watu wote ya kuelekea wewe, nawe huwapa chakula chao wakati wake. Waufumbua mkono wako, wakishibisha kila kilicho hai matakwa yake. Naelewa vizuri?
Amen.
Hapa sasa iko hivi. Hapa ni kwa habari ya Mungu anaongea kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu Daudi. Naelewa vizuri?
Yes.
Kwa habari ya kukomesha njaa. Naelewa vizuri? Na tunakuja kupata kuona hapa kwamba nawe huwapa chakula chao wakati wake. Halafu huku mwanzoni imeweza kusema kwamba macho ya watu wote ya kuelekea wewe. Unaelewa vizuri?
Yes.
Macho ya dunia nzima inamwelekea Mungu wa The Sniper One. Unaelewa vizuri?
Amen.
Ambapo wewe mtazamaji kwa kufika mahali hapa, njaa yako inakwenda kukomeshwa, aibu inakwenda kukomeshwa,
Amen.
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 laana zinakomeshwa,
Amen.
Amen.
mikosi inakomeshwa.
Amen.
Amen.
Yaani kila aina ya kitu kibaya katika maisha yako kinakwenda kukomeshwa.
Oh yes.
Amen.
Sasa nirudi pia kwenu. Nikianza hapa na Pastor Johanna. Pastor, hujue iko hivi, mtazamaji wetu anatamani pia aweze kuelewa, sawa? Iko hivi, kwa habari ya mtumishi wa Mungu kukomesha njaa, sawa? Ni kwa namna gani nyingine ambayo mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi anakomesha njaa kulingana na maandiko, sawa?
Ndio.
Nikusomea andiko la kitabu cha Malaki 3:10, sawa?
Sawa.
Ambapo andiko linasema hivi, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula cha kutosha katika nyumba yangu.
Amen. Mm.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Naelewa vizuri? Anasema kwamba au la, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye.
Amesema leteni zaka kamili, zaka, zaka, zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula cha kutosha katika nyumba yangu, katika kanisa. Unalizungumzaje hilo pastor? Karibu sana.
Asante sana. Napenda kukuambia kwamba mpenzi mtazamaji kwamba nabii wa Mungu yuko mahali hapa kwenda kutufungua.
Yes.
Na wiki hii tunaenda kukomesha kabisa kwenye njaa. Na kitu kingine ambacho nabii wa Mungu ataenda kukifanya ni ule ukosefu wa njaa ya kiroho. Watu wengi tunakuwa na njaa ya kiroho kwa sababu tunakosa maarifa. Kwa hiyo unapofika kwenye madhabahu hii, mtumishi wa Mungu ataenda kukusaidia wewe ambaye una njaa kwenye upande wa kiroho, kwenye upande wa kusoma neno, kwenye upande wa kuwa muombaji.
Yes.
Kwa hiyo napenda kukuambia usikose kwenye operation hii.
Amen, amen. Nashukuru sana pastor. Yaani sasa hapo mtazamaji usipoelewa, ujue kwa hivi, ujue wiki iliyopita mtumishi wa Mungu ametoka kuna operation kubwa ya kinabii ya kufunua blanket zote za kichawi, unaelewa?
Yes.
Sasa mtazamaji, kama usipoelewa hii blanket bado lipo kwako. Na inawezekana kushiriki hata kujiungamanisha na ibada hii. Lakini kama ungejiungamanisha blanket zingeondolewa. Lakini kama hujaelewa mpaka hii hapo, inawezekana kuna blanket fulani bado lipo. Inabidi sasa usubirie mtumishi wa Mungu the Sniper and Flash Radi akileta na operation hii ya kufunua blanket, hilo blanket liweze kuondolewa. Sasa mtazamaji wetu iko hivi, nenda pia pale kwa pastor. Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, na wakati ambapo tunaelekea kwenye kuhitimisha hitimisha, sawa? Mtazamaji wetu anatamani tusimame kwenye ile andiko, sawa?
Yes.
La kitabu cha Malaki 3:10, sawa? Ambapo Mungu anasema hivi, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula cha kutosha katika nyumba yangu. Chakula.
Mm.
Unaelewa vizuri? Mungu pia anahitaji chakula kutoka kwa mtu.
Yes.
Mm-hmm.
Hapo inawezekana ikamchanganya mtu, unaelewa vizuri eh? Lakini usichanganyikiwe mtazamaji. Mungu anahitaji chakula kutoka kwa nani? Kwa mtu.
Kwa mtu.
Chakula ambacho Mungu anakihitaji ni anataka, hapa amezungumzia masuala ya fungu la 10.
Yeah.
Unaelewa vizuri? Unamwambia nini mtazamaji kwa habari ya pia kujiungamanisha na ile neema ya mafuta, mafuta yaliyoko ndani ya mtumishi wa Mungu the Sniper na Flash Radi kwa sadaka yake, ili pia iwe pia ni kigezo cha kukomesha njaa katika maisha yake. Karibu sana pastor.
Asante sana kwa msingi sana sana tu niwaambie mtazamaji ambaye kokote kule uliko unatutazama aidha kupitia mitandao ya kijamii au kupitia The Sniper One Television, unaweza ukashiriki katika operation hii kwa kupitia sadaka yako ambayo unaweza ukaituma na ukajiungamanisha kwenye mafuta haya, na we unakuwa ni sehemu ya kupokea neema na mafuta iliyo juu ya nabii wetu.
Ndio. Amen, amen.
Na vile vile iko neema ya maarifa na hekima ya kimbingu ambayo utaipata kwa habari ya kukomesha njaa kwenye familia yako, na unapokuja mahali hapa zaidi utapata maarifa ya kiungu ambayo nabii anayatoa kwa ajili ya kukomesha njaa katika familia yako, kukomesha njaa katika maisha yako.
Amen. Amen.
Na Alhamisi kuanzia saa 9 kamili operation hii inaanza, lakini nabii wa Mungu atakuwa ofisini Alhamisi hiyo hiyo kuanzia asubuhi ya saa 2 akionana na mtu mmoja mmoja kwa unabii, deliverance na uponyaji.
Amen. Amen.
Kuna mtu anasema nataka nitume sadaka yangu ya twende tukamuone nabii, nataka nitume mafungu yangu ya 10, nataka nitume sadaka zangu za shukrani, nataka nitume sadaka zangu za hiari, ama nataka Mungu aondoe njaa ya kukosa kazi kwenye maisha yangu. Mimi nataka kazi. Kuna mwingine anasema mimi nataka kazi ya benki, mimi nataka kazi ya uhasibu, mimi nataka kuwa mtu wa Ikulu, na hujui unafikaje?
Yes.
Kuna namna ndugu yangu, unamgusa nabii alafu nabii anagusa maisha yako.
Yes.
Amen.
Amen.
Maana yake unagusa upako, kama yule mwanamke ambaye alikuwa hana kitu kwenye nyumba yake, alikuwa na chupa ya mafuta tu, alivyomwendea nabii, nabii akamfanya kuwa tajiri, maisha yake akabadilika, hakuenda tena utumwani, hakukosa tena chakula, akawa na chakula, maisha yake akawa safi, akawa salama, watoto wake wakawa salama. Na unajua maandiko hayatuonyeshi kwamba ndio vile vyombo alitoa kwa watu, kwani alirudisha?
Yep.
Haituambii kwamba alirudisha, itakuwa alibaki navyo, upako ulienda akajaziwa.
Yeah.
Maandiko hayatuambii alirudisha,
Yes.
Yeah, yeah,
hapana. It means huyu mtu aliendelea kubaki navyo.
yeah, yeah.
Vyombo vimeingia mafuta ya upako kwa nabii, alafu akauza mafuta, akabaki na vyombo, kabaki na hela, maisha safi, kila kitu poa.
Yes. Yeah.
Unapokuja kwa nabii, kila kitu chako kinakuwa safi na kinakuwa
Amen. Amen.
Amen.
salama.
Amen.
Amen.
Hautakuwa mtu wa kutangatanga, hautakuwa mtu wa aibu, Hautakuwa mtu wa fedheha, hautakuwa mtu wa kushindwa, hautakuwa yani leo uko hapa, kesho uko pale.
Amen. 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 Amen.
Unajua kwa nini Dar es Salaam hii watu wengi wamepanga nyumba, ni wapangaji, wanaitwa wapangaji. Unaitwa mpangaji kwa sababu hela hauna.
Ndio.
Ukishakuwa na hela tu hautakubali kupanga, na wewe utataka upangishe, ujenge nyumba yako, nani wanaita nini?
Amen. Amen.
Zile unakuwa na apartment, unapangisha, unakuwa unaingiza hela tu,
Yeah, okay.
Ndio.
unakuwa mtu mwenye hela.
Yeah.
Sasa hivi una vijihela hela vidogo vidogo, ndio maana umepanga, vimekusaidia kupanga kwenye hiyo nyumba uliokaa. Lakini ukiwa na hela baba, ukae kwenye hiyo nyumba, utakimbia.
Amen. Amen.
Utakuwa na nyumba yako, utakuwa baba mwenye nyumba.
Amen.
Ila mimi nimeanza na maisha ya baba mwenye gari kwanza, kwa upako wa nabii.
Amen.
Baada ya hapo ndo nitaingia kwenye nyumba.
Amen. Amen, amen.
Asante sana.
Asante. Asante sana. Pastor, kwa kumalizia malizia, unaambia nini mtazamaji atarajie nini katika operation hii?
Napenda kumwambia mpenzi mtazamaji atarajie mambo makubwa yanaenda kutokea kwenye operation hii, kwa hiyo asipange kukosa kabisa.
Amen. Amen. Sasa ndio mrefu tujenge juu sehemu tugonge kwanza chazi. Sasa kwa mara moja.
Barikiwe na Bwana. Njaa imeondoka kwenye meza yako.
Njaa imeondoka katika jina la Yesu. Sasa mtazamaji, tunakuja kwanza tunarudi kwako, tulie kidogo. Haleluya. Nimaliza yote. Sawa. Sawa. Mtazamaji angalia. Tunamaliza sasa hivi. Tunamaliza sasa hivi mtazamaji wetu, kusema kweli njaa ikishaondoka inakuja furaha, sio hivyo?
Yes.
Inakuja furaha. Sasa tuna furaha.
Kama sisi tuna furaha hapa kwa sababu hatuna njaa.
Njaa.
Haleluya.
Hamna njaa.
Amen.
Sasa mtazamaji wetu, tunakwenda kuhitimisha rasmi. Mimi kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Elasto Lucas. Alafu ya kwanza sikutaja jina langu, nimesahau na kutaja, nakumbuka sasa hivi sasa. Naitwa Mwinjilisti Elasto Lucas, ni mwana wa nabii, lakini pia niko na Pastor Joanna Mgasa, lakini pia Pastor Joshua Junior. Kwa siku ya leo tunaishia hapa.
Yeah.
Mungu akubariki sana, Mungu akuinue. Endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata, utaenjoy. Wakati huu tunakwenda kuhitimisha kwa maombi. Karibu sana Pastor.
Asante, na nimsisitize mtazamaji, usikubali kukosa hata kidogo.
Ndio. Amen.
Hakuna mtu ambaye hana njaa.
Yeah.
Yes.
Hata ukienda yule
Bill Gates.
Bill Gates ameshapigwa raba sasa, sio wa dunia tena.
Okay. Kuna
Yuko mwingine ambaye ndo tajiri wa dunia. Albert.
No.
Huyo huyo tajiri wa dunia aliyokuwepo kwa sasa. Ina maana hata ukienda kumuuliza yeye ana njaa.
Yeah.
Yeah.
Kuna njaa anayo.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu ana njaa. Kwa hiyo usije ukajidanganya ukasema mimi sina njaa. Kama hauna leo inakuja kesho. Kwa hiyo uje kwa nabii. Ndio maana neno linasema kwa mkono wa nabii wakatolewa utumwani na kwa mkono wa nabii wakahifadhiwa. Sasa hapa tunaweka kwa mkono wa nabii wakatolewa kwenye njaa, kwa mkono wa nabii wakashibishwa, wakala na kusaza.
Amen. Amen.
Ndio hapo the sniper one flash ya radi. Karibu sana Ubungo Riverside, kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko, mahali ambapo unaruhusiwa tu kuingia na tatizo lako, lakini uruhusiwi kutoka nalo. Na unaweza ukatupigia simu kwa maelekezo namna ya kufika hapa Ubungo Riverside kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko kwa namba ya 0672 20 30 88, 0672 20 30 88 na 0753 58 86 26, 0753 58 86 26.
Yes.
Yamkini nimetaja haraka haraka sana. Kuna bibi ambaye ni kikongwe au babu anaandika mwendo wa jongo taratibu, andika saa, andika 0753 58 86 26, 0753 58 86 26. Nambari ya sadaka ya twende tukamwone nabii, ya twende tukamwone nabii inaweza kuanzia 50,000 kwenda juu, lakini kuna mafungu ya 10, kuna shukrani, kuna sadaka za kujiungamanisha na operation kama hii ya kukomesha njaa ili na wewe usiwe na njaa. Tupo Ubungo Riverside jijini Dar es Salaam, nyuma ya shule ya Atlas. Ukifika kituo cha Riverside cha daladala hapo tu ukiuliza wa mabodaboda kanisani kwa nabii muuaji, nabii sniper, nabii Joshua Makondeko, watakuelekeza na utafika, utahudumiwa, utamwona nabii mtu mmoja mmoja, atakutabiria, atakwambia habari zako, maisha yako, njaa inayokusumbua wewe.
Yeah.
Yamkini mumeo amekukimbia, au yamkini mumeo amekuachia watoto watatu na amekutekeleza, amekutelekeza, ulimi una mfupa, amekutelekeza, amekuacha na watoto, na kumbe ulikuwa unampenda, bado moyo wako unawakawaka kwa ajili yake. Nabii ukija atakuuliza bado unampenda? Utasema ndio ama hapana. Kama unampenda bado, atamrudisha kwako kwa spidi ya 4G. Wewe tu hakikisha unafika hapa, kutana na nabii na nabii atakuhudumia. Sasa tunaingia kwenye maombi.
Amen.
Okay. Na Tuombe na nitamke baraka kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya watazamaji wetu, ambaye mtazamaji huyu anatutazama kokote kule aliko, yamkini ana njaa ya kansa, ukimwi, sukari, presha, njaa za kila namna, matatizo yaliyomzunguka kwenye familia yake.
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunakusihi kwa mamlaka ya jina la Yesu, ukampe neema ya kufika mahali hapa, akutane na nabii kama vile yule mwanamke alivyokutana na nabii, na nabii akaondoa njaa kwenye maisha yake, akaondoa watoto wake kuingia utumwani, akakomesha lile tatizo. Ni nabii aliyekomesha hilo tatizo, mtu wa Mungu. Mungu wa mbinguni, mpe neema mtu huyu, mpe neema mtazamaji wetu aweze kufika mahali hapa, akutane na mtu wako na historia yake ibadilike, maisha yake yawe mapya. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Nitamke baraka kwa ajili yako mtazamaji, kwa neema na mafuta iliyo juu ya baba yangu na nabii wangu, the sniper wa Flash Radi, nabii muuaji, upako ule ule unaoinua viwete, unaoinua vipofu, unaoinua watu wenye kansa wanaponywa, wenye ukimwi wanaponywa,
Amen.
Amen.
watu wanatupa magongo, na kutamkia kwa jina la Yesu, pokea baraka katika maisha yako, pokea kuondokewa na njaa kwenye maisha yako, pokea kupokea hatima yako.
Amen. Amen. Amen.
Wewe unataka gari, pokea.
Amen. Amen.
Unataka ndoa, pokea.
Amen.
Unataka afya, pokea.
Amen.
Unataka biashara, pokea.
Amen.
Pokea mafanikio katika jina la Yesu.
Amen.
Kila njaa ikomeshwe kwenye maisha yako, na yeyote aliyeleta njaa kwako afe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mtazamaji wetu, kwa siku ya leo tuna la ziada. Tukutane tena wakati mwingine. Mungu akubariki sana. Amen.